Karibuni, karibuni kwenye kipindi chetu cha Wadada Center.
Asante.
Hichi ni kipindi cha kuelimisha, kuhamasisha, hasa wadada ambao wanatafuta mitaji, wanaanza maisha ya kujitegemea. Kwa hiyo tunapofanya hivi, kuna wadada wengine ambao wanaona, wanahamasika na nyinyi kama mlivyohamasika mkaja. Lakini pamoja na hayo tunaelekezana namna taratibu za kwenda kufanya kazi. Kila mtu ana ndoto zake, anataka mafanikio, lakini ili uweze kuyafikia yale mafanikio lazima uweze kufanya kazi kwa bidii, ufanye kazi kwa uaminifu, ufanye kazi kwa maadili chanya, ndipo utakapoweza kuyafikia hayo malengo. Sawa jamani?
Sawa.
Kwa hiyo karibuni sana.
Asante.
Nataka nianze na dada ambaye ni mwenyeji kwetu, ambaye ni nyie watatu wote wageni, lakini Felista yeye ni mwenyeji. Dada Felista, karibu tena.
Asante.
Wewe ulifanya kazi na sisi, ulikuwa Kahama, ukamaliza mkataba wako, sasa umerejea tena. Malengo ya sasa ni yapi?
Malengo ya sasa bado ninayo, na muamini Mungu, najua atanifanikisha katika kile ambacho nakihitaji. Lakini kikubwa ni Mungu tu aweze kunisaidia, anipe bidii ya kazi, anipe uaminifu, kuishi vizuri na watu. Ndivyo hicho ninacho muomba Mungu kila siku, maanake huwezi kuishi na watu vibaya alafu akakuvumilia. Ni lazima uishi na watu vizuri ili uweze kupata kile unachohitaji.
Sawa kabisa. Na uliishi vizuri sana na bosi wako, lakini ulivyokuwa unaondoka hukumwambia kama ulimwahidi utarudi. Lakini baadaye ukabadilisha mawazo.
Kutokana na changamoto ambayo nilikuwa napitia.
Ndio sasa nataka useme ulikuwa unapitia changamoto gani? Kwa sababu moja ya kazi kubwa ya kipindi chetu ni mabosi kujua kwenye nyumba zao wadada wanapitia changamoto gani. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulionyesha toka mwanzo na kukumbuka ni mdada ambaye unaongelea sana sana hofu ya Mungu. Unaomba sana. Hadi bosi wako aliniambia ni udada ni anaomba. Yaani ulikuwa kwanza unafunga. Umeona mwili wako ulivyo mdogo mdogo, lakini bado ulikuwa unafunga kwa ajili ya maombi. Sasa akashangaa kwa nini ukashindwa tu kumwambia ukweli kwamba mimi sintarudi? Ukamwambia tu narudi, ulipofika huku Wadada Center ndio ukabadilisha maneno. Sasa yeye anatupigia tena akalipia. Akasema jamani namsubiria Felista. Tukamwambia sasa mbona Felista amesema yeye hataki kurudi kwako? Atarudi kazini lakini sio kwako. Basi akashangaa. Nikamwambia basi hamna shida, ndio hivyo, wadada wengine hawanaga ujasiri wa kusema. Lakini mimi napendaga yani mseme kuna changamoto gani ambazo nakuwa mmezipitia ili bosi ajue changamoto ambazo ziko nyumbani kwake. Hiyo itasaidia hata wao waweze kukaa na wadada na waweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo wewe changamoto gani zikakufanya kwa bosi wako ukakaa mwaka mzima lakini hukutaka kurudi?
Changamoto ambayo labda ninaweza kusema kwamba ilinifanya hata kazi ikawa ngumu. Ilikuwa ikifika usiku saa 6, mikono inaanza inashika ganzi alafu inauma sana. Kwa hiyo hiyo hali nilivumilia sana. Yaani kwa muda mrefu nilipata raha kama wiki moja tu nilivyoingia katika ile nyumba. Lakini kuna vitu sio kila kitu tu cha kuongea, kuna vitu vingine lazima kwa mimi naye muamini Mungu, lazima nitumie sana maombi, sio kila kitu tu cha kumwambia kwamba napitia hii. Sina itikadi hiyo. Na siwezi kuongea kila kitu ninachopitia kwa sababu najua. Si unajua ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nyama ni vitu viwili tofauti. So kila kitu cha kuweka wazi. Kuna changamoto nyingine ni wewe siri yako na Mungu, ni jinsi gani aweze kukusaidia. Sasa nilipitia ile lakini ilifika hatua
Kwa hiyo ulikuwa unapitia changamoto za giza au sijaelewa, ni za kazi, ni za giza, ni za aje?
Ndo kama hivyo sasa mikono inauma kwa sababu mimi muda wangu wa kuamka asubuhi nimejipangia saa 10 kamili ninaamka.
Saa 10.
Naamka kwa sababu kuna mtoto mdogo. Sasa na mtoto yule manake mpaka yeye akifika muda anaoondoka kazini, mimi kazi zangu ndogo ndogo niwe nimesha zimaliza. Ili hata kama mtoto akiamka kama kufua nabeba mgongoni nafua naye. Ila sasa unashangaa ni usiku mkono unauma, lakini ikishafika saa 10 ule muda wa kuamka, mikono inakuachia, unaendelea na kazi zako. Lakini tangu nilivyotoka kule nimerudi hapa da, hilo tatizo sijaliona tena. Yaani ndio maana nikasema amna, siwezi kurudi tena, kwa sababu nilivyorudi ile tarehe 1 nilikaa kama siku 3-4 hivi ndio nikaja kuripoti hapa. Nilivyokuja hapa ile tatizo mimi silioni tena. Sasa
wewe ukalihusisha na nguvu za giza.
Kwa hiyo nikaona moja kwa moja pale ni shida tena, kwa hiyo siwezi kurudi kwa sababu Ni changamoto mojawapo. Mchana unapambana na kazi, alafu usiku tena usingizi unaukosa, ni shida nyingine hiyo.
Kwa hiyo usingizi ulikuwa unakosa kwa sababu ya mikono ilikuwa inapata ganzi.
Mikono inauma, yani mikono inashika ganzi sana, inauma kupata usingizi.
Inauma. Lakini
Lakini ukifika muda wa kuamka unaamka.
Na inakuwa tena haina ganzi, haiumi.
Haina ganzi na kazi zako unafanya.
Lakini muda wa kulala ndio inapata ganzi.
Muda wa kulala ikishafika saa 6 basi mikono inauma sana. Sasa inakuwa inaleta shida.
Sasa ulijaribu kwenda hospitali uone kama kuna shida gani? Kule kuna baridi au kuna joto?
Kule kuna upepo.
Kuna upepo. Sasa ukuona kama una haja ya kwenda kumuona daktari badala ya kuwaza tu ni mambo ya giza, pengine ukaonana na daktari akakwambia ni nini. Na kama bosi wako alivyoniambia wewe ni mtu ambaye ulikuwa unafunga sana huli. Kwa hiyo unaweza kukuta pia inaingiliana na masuala ya kiafya, ya nutrition, labda kuna vitamins ambazo unazikosa sana kwa sababu wewe ni mtu wa maombi sana na unafunga. Yaani maombi yako wewe yanaendana na kufunga. Sasa huoni kama vinaweza vikawa ni vitu vinavyohusiana na afya? Daktari atakuuliza lifestyle yako, unakula vyakula gani, au ndio hivyo utamwambia mimi nafunga kavu. Si unafunga, aliniambia unafunga kavu 3.
Inawezekana, lakini sasa unajiuliza kwa nini ulivyotoka kule umerudi nyumbani hilo tatizo haulioni tena.
Kule, lakini kule umesema kuna hali ya upepo, Dar es Salaam kuna joto. Huoni kama pia ulivyobadilisha mazingira hiyo hali ikapotea? Wewe unataka tu kuunganisha na giza kwa sababu ya nguvu za giza, eh?
Yaani ndo maana kwa mtazamo wangu nikaona tayari pana shida, nikaona kurudi sio rahisi tena.
Sio wakati wote mtazamo unaweza ukawa uko sahihi. Vitu vingine inabidi uende pia ukawaone wataalamu. Kwa sababu kama wewe si ni Mkristo, eh? Sasa ukishakuwa Mkristo, mimi naamini kwamba una nguvu ya Mungu, si ndio?
Sawa.
Ambayo nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani, ipi ina nguvu?
Ya Mungu ina nguvu, lakini sasa
Sasa kwa nini unataka kuweka lakini? Jibu kwanza, jibu ni lipi? Nguvu ipi inashinda?
Ya Mungu ina nguvu, na ndio maana ushindi uliweza kupatikana, nikarudi nikiwa salama.
Inashinda.
Je, kama ningeparalyze, mngejuaje kama kuna kitu nilikuwa napitia?
Sasa wewe si una nguvu ya Mungu, utaparalizi vipi? Basi utakuwa wewe nguvu ya shetani itakushindaje sasa?
Kwa hiyo ndo kama hivyo, yani umeshaona moto huko hapo. Huwezi kuweka mguu, tayari umeshashtuka. Hata hapa tena nisije, usimjaribu Mungu. Mungu hajaribiwi, kwa hiyo
Mungu hajaribiwi ndio, lakini wakati mwingine wewe ndio unatakiwa ufanyike kuwa chumvi au nuru pale ulipo. Unatakiwa wewe ukishaona kuna nguvu ambazo sio, wewe ndio unatakiwa uzisambaratishe. Wewe si unamwamini Mungu wako bwana? Au na wewe ndio umenipiga kama la Yesu kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako.
Usimjaribu Mungu kabisa. Hamna mtu anayeweka uhai kwenye sahani. Kwa vile Mungu amesha kupambania mwaka mzima, umemaliza huko salama. Umeshajua hapa kuna shida, basi sio lazima tena urudi.
Lakini yani sitaki useme una shida kwa sababu huna ushahidi. Yaani nachotaka tu ni wewe useme kwa mtazamo wako, hizo ni hisia zako.
Kwa mtazamo wangu, ndio maana nikakwambia kwa mtazamo wangu, ushahidi sina.
Hasa kwenye nguvu za giza hizo, watu wanaotaka kuhusisha mambo ya uchawi, mambo ya giza, ni mambo ambayo hayana ushahidi. Kwa hiyo hiyo ni imani yako. Unajua ukiamini unaumwa utaumwa. Kwa hiyo ukiamini hapa kuna nguvu ya giza itakuwepo kwa sababu wewe unaweka hiyo imani, na ukiamini haipo haitakuwepo. Kwa hiyo hili tuliweke hivyo kwamba wewe ndio ulipata hofu ya kufikiri na kuamini kwamba pale kutakuwa kuna shida ya giza, nguvu za giza, si ndio? Ndio zinakufanya mikono iume mpaka umesema ungeparalyze. Kwa hiyo hayo ni mawazo ambayo ulikuwa nayo, unawaza kwamba naweza nikaparalyze. Hapana jamani, sisi ambao ni tunamwamini Kristo tunatakiwa tusiwe na hizo imani haba. Hiyo ni imani haba. Mpaka ndio maana Yesu alikuwa anawaambia nitakaa na nyie mpaka lini? Wanafunzi wake walikuwa wanashindwa kukemea mapepo. Akaambia mpaka lini nitawafundisha? Sasa wewe unasumbuliwa na hivi nguvu za giza wakati wewe ndio Mungu amekupa mamlaka ya kuitawala hii dunia. Kama kuna mahali kuna nguvu za giza unasambaratisha kwa jina la Yesu na unaishi hapo vizuri na unasema tena mje mapepo zaidi niwakomeshe. Ndio Mkristo ambaye analijua neno. Si ndio jamani? Hao hapa hamna Wakristo. Mpo ampo? Ampo. Aziza sio Mkristo.
Sipo, ni Muislamu.
Wewe na wewe?
Mimi Mkristo.
Ehe, haya. Wewe unasemaje?
Inabidi yeye mwenyewe aamini kwa nguvu zake.
Imani.
Asitange tange kwamba sijui nguvu za giza sijui na nini. Akiona ni nguvu za giza apige maombi, Mungu Yupo atamtetea.
Au sio? Ndio maana nikasema jamani, twende tusome neno wenyewe. Unajua siku hizi makanisa yamekuwa yanatuhubiria sana nguvu za giza, kiasi ambacho mtu unapokaa unaweza tu ukawa unawaza nguvu za giza. Yaani likikugusa kidogo nguvu za giza. Makanisa yamekuwa mno, yani wachawi, wewe una wachawi, una sijui nini, ndio mahubiri ambayo tunayasikia. Ufungue TV, ufungue redio, usikilize wapi uende, utasikia tu unaambiwa uchawi. Sasa kichwani kwako unaanza kujenga hizo fikra. Matokeo yake unaanza kupata hiyo imani ya uoga. Sawa jamaa, tusome neno wenyewe. Ukisoma neno mwenyewe utajenga imani thabiti ambayo unajua kabisa ndani yako yuko Kristo ambaye alishinda kila kitu, si ndio? Alishinda nguvu zote za giza. Kwa hiyo mimi sitaki tumtukuze shetani hapa hata siku moja. Umesikia dada Felista? Na popote utakapokuwa wewe, kama kweli unaye Kristo ndani yako, usiwahi hata siku moja kutetereka na nguvu za giza. Hazina jipya. Si unanielewa? Hauta paralyze kwa jina la Yesu. Hautapata shida yoyote. Muda wako ukifika, kama Yesu muda wake ulivyofika akaondoka, na wewe utaondoka, lakini sio kwa ajili ya nguvu za giza. Tuko pamoja? Unanielewa?
Nakuelewa.
Sio unafanya hivi unamkumbuka huyo mtumishi wako nani si nani wanajiita makuhani, ndio kazi ya kuaminisha watu ni wachawi. Kwa hiyo ndio hivyo nikasema lazima utakaporudi tu nitakwambia sio vizuri kumdanganya bosi wako, wala wewe sema ukweli. Ukweli unamweka mtu Ukweli unamweka mtu
huru.
salama na
huru. Huru. Ukweli utakuweka huru, wala huna haja. Wewe ni dada mwenye hofu ya Mungu, dada mzuri sana, mchapakazi, unafanya kazi na sisi. Huu ni mwaka wa 3 sasa, si ndio? Au ni mwaka wa ngapi?
Watatu.
Watatu, Vitu vidogo vidogo visikufanye wewe ukakosana na Mungu wako. Yaani ukaeka doa kwenye, yaani wewe ni mdada ambaye mimi huaga sina mashaka na wewe. Lakini sasa kuna vitu vingine mwambie tu mtu ukweli. Mimi jamani sintaweza kurudi. Hamna haja ya kukatakata kona. Umesikia? Haya. Karibu sana. Sisi hatuna shaka na masuala ya wewe kumaliza mkataba, kwa sababu ushamaliza mikataba yako na unafanyaga vizuri. Hata bosi wako alikusifia kweli, alikuwa anatamani sana urudi. Kwa hiyo kwenye swala la kazi hamna shida. Ila tu kwenye imani hapo usitetereke. Simama vizuri kwenye imani. Unapomwomba Mungu, endelea omba Mungu, lakini ongeza sana maarifa ya neno, ulielewe vizuri ili shetani asikuletee uongo wake. Ukisikia mkono unauma, mwambie wewe ni muongo, mimi ni mzima, na kweli utaendelea kuwa mzima. Sawa? Haya, asante.